Yes, kulikuwa na uvumi mwingi sana kuhusu mwanamuziki Dogo Janja Janjaro kwamba akabadilisha dini kwa sababu ya mpenzi wake ama mapenzi yamemsababisha mwanamuziki huyo kuweza kubadili dini, ambapo msanii huyo ameposti ikiwa siku ya leo ameposti picha moja hivi akiwa na malkia wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania ambaye amehamishia makazi yake nchi jirani ya Kenya, Malkia Rose Muhando. Alafu kupitia picha hiyo msanii Dogo Janja ameandika maneno yafuatayo: wema wako hauneneki katika mwanadamu, Jehova ndivyo ulivyo. Asante kwa maneno yako yanayoishi milele daima. Akawa amemtagi Malkia Rose Muhando. Baadhi ya mashabiki wameonekana kuwa kutoka wapovu kubwa sana na kuwa na wasiwasi kuhusiana na hiki walichokiona kwa mwanamuziki Dogo Janja, ambapo walio wengi wanafahamu kuwa Dogo Janja ni Muislamu. Ana kivipi au inakuwaje anaonekana kuwa karibu na mwanadada au malkia wa nyimbo za Injili? Ina maana ndo kabadili dini ama? Na baadhi ya comment hizi nakwenda kukusomea ili kuweza kupata majibu kutoka kwa baadhi ya wadau. Hizi ni baadhi ya komenti za mashabiki wake. Huyu anaitwa Willy Mtuva, yeye amefunguka kwa kusema nimefurahi kwa kuwaona kwa pamoja, ambapo mwanamuziki Dogo Janja anaonekana ana ukaribu na huyu shabiki tuseme. Ameweza kumjibu dadi kwamba kwa maana ya kwamba baba. Na mwingine akasema kwamba ni mwanadada amesema kwamba yani pesa kidogo tu umebadili dini, makubwa hayo, kwa kuhisi kwamba maybe pesa za mpenzi wake, kwa maana Dogo Janja anapo yuko na msichana yule, kwa sababu msichana yule anaonekana kuwa na pesa nyingi, hivyo mapenzi yanaweza kuwa yamesababisha pia na kitu kama pesa kutoka kwa mpenzi wake, ndio sababu ya mwanamuziki Dogo Janja kwa kuweza kubadili dini. Yes, hizo ni baadhi ya comment ambazo mimi nimekusomea kutoka kwa wadau wapenda burudani na wapenda muziki au wa Dogo Janja. Yes, mimi nakusihi kwa kuendelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ili kuweza kuhakikisha tu unapata mwendelezo wa habari nyingi zijazo. Yes, my name is Daiza TZ. Till next time, bye bye. Ciao.